DISCLAIMER: Please be advised that I am not a financial advisor or a career advisor. All the information shared on this channel is for educational purpose only. If you require professional help, please contact a professional advisor. Do your research before investing on any platform and always invest what you can afford to lose. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na masuala ya cryptocurrency, masuala ya pesa mtandao. Sasa wewe kama sio subscriber kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video ambayo nitakuwa ninaipakua kwenye hii channel. Na tayari kama wewe tayari umesha subscribe kwenye hii channel, usisahau kulike, kucomment na kushare hii video kwa wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya. Kama mnavyoona hapa, nipo katika wallet mpya kabisa ambayo hapa ninaweza kuwafundisha wale ambao wanataka kujiunga katika fursa hii ya BITNEST lakini hawajui wanaanza vipi. Kwa hiyo hapa utaweza kujifunza hatua kwa hatua ndani ya hii video fupi ambayo itakuelekeza jinsi ya kuanza biashara ya uwekezaji katika mfumo huu wa DeFi wa blockchain ya nini ya BITNEST. Sasa hapa unachotakiwa kufanya kwanza, unatakiwa ufungue wallet kama hii hapa ambayo ni Trust Wallet, ambayo ni hii hapa unaiona hapa. Trust Wallet ni hii wallet ambayo iko namna hii, iko Play Store ambayo utaenda utaidownload Play Store, utadownload Trust Wallet Play Store ni hapa, sawa. Utadownload hiyo wallet ambayo ukisha download itakuwa kama hivi, icon yake inaonekana hivi, umeona. Wale wasiojua kabisa, utakuja sehemu hii ya Trust ya Play Store, utaingia kwenye Play Store yako hapa juu, sawa. Ukishaingia hapo utasearch hapa Trust Wallet. Ukisearch Trust Wallet utaona itatokea, umeona namna hiyo. Kwa hiyo tayari Trust Wallet ni hapa. Sasa kwa vile mimi tayari ninayo, basi ndo maana wameniambia open. Wewe kama huna itatakiwa uinstall. Sawa, Trust Wallet iko namna hiyo, namna hiyo. Kwa hiyo ukisha install Trust Wallet yako itafunguka, uta create new wallet mpya kama hauna kabisa. Kama unayo, napendelea kusema kwamba unapotaka kujiunga na hii BITNEST, tengeneza wallet nyingine mpya, usichanganye na wallet zako za zamani. Umeona? Hii ni kwa ajili ya usalama zaidi na pia vile vile kuto kuchanganya wallet zako za nyuma na hii wallet ya project hii. Kila project ipe wallet yake, sawa? Kila project ipe wallet yake. Ikitokea kama uliingia kwenye project nyingine alafu kumbe hiyo project sio aminifu, inakuwa basi pesa zako zinakuwa ziko salama kuliko ukijiunga kwenye, yani ukiingiza project hii kwenye wallet hii wakati kumbe wallet yote tayari usha connect na ma project mingine huko nyuma, inakuwa rahisi kuweza kuibiwa pesa zako. Kwa hiyo hapa sasa utakachotakiwa kufanya wewe, ukisha kuja kwenye Trust Wallet, baada ya create wallet utatakiwa ufanyaje hapa? Utatakiwa uje uadd token mbili. Baada ya kukopi yale maneno 12 na nini, utafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo utatakiwa uje hapa kwenye hii wallet, uje kwenye manage crypto hapa chini hapa kwenye walikoandika manage crypto, kwenye neno hili utabidi uziweke token mbili hapo, umeona? Utapiga namna hii, utakuja kuchagua kwanza BNB Smart Chain, utaiswitch on, sawa. Alafu utakuja hapa juu utasearch USDT, USDT. Sawa, utasearch USDT, lakini ya USDT yako inatakiwa iwe katika network ya BNB. Namna hii utapiga pale network BNB, kwa hiyo utasearch USDT itakuja ambayo ni hii hapa, kama unaiona USDT hii hapa. Achana na hizi nyingine, hii hapa. Kwa hiyo uta switch on namna hiyo. Ukisha switch on, ukirudi kwenye wallet yako utaweza kuona hizo hapo zimetokea mbili, sawa. Kwa hiyo zikishatokea hapo sasa, kinachotakiwa wewe kufanya ni kuja kuweka USDT, kuweka BNB kwenye hii wallet alafu USDT, sawa. Sasa nitakachofanya mimi hapa, BNB ninazo kwenye wallet nyingine, nitakopi hapa, nitapunguza kiasi kidogo cha BNB kuzileta humu. Kwa hiyo nitapiga hiyo BNB, nitafungua address yake ambayo nitakuja kubofya hapa receive kwa ajili ya kukopi address ya BNB hapo namna hiyo.
Kwa hiyo nikishabofya na copy namna hii, napiga copy, tayari nimesha copy. Kwa hiyo narudi nyuma, narudi kwenye wallet nyingine kwa ajili ya kwenda kuchukua BNB. Kwa hiyo kama mnavyoona hapa, nipo kwenye wallet hii hapa. Sasa nataka nichukue BNB kidogo, hata $1 hapo niipeleke kule. Kwa hiyo nitapiga hapo BNB namna hiyo. Sawa, itafunguka, itanionyesha idadi ya BNB zilizokuwepo. Nitabofya send ili kuweza kupaste ile address ambayo nimeicopy pale, nitabofya paste. Alafu hapa nitaandika sasa kiasi cha BNB ambayo itakuwa ni thamani ya $1, 0.00, naweka labda 2, umeona ni 1.2 hiyo. Umeona 1.2 inatosha. Umeona 1.2 inatosha. Baada hapo napiga next. Kwa hiyo hapo itaweza kutuma sasa BNB kutoka kwenye wallet hii kupeleka kwenye ile wallet ambayo nimewaonyesha kwa ajili ya kwenda kuanza project yangu. Utapiga confirm. Hapo itakuja smart contract call kwa ajili ya kutuma sasa kutransfer hizo. Hapo umeona transaction details, umeona imeandika pending. Kwa hiyo baada ya hapo itaweza kutuma ndani ya muda mfupi. Hapo transaction zinakuwa approved kwenye blockchain. Baada ya kushakuwa approved, utaona hapa imeandika completed, sawa. Namna hii tayari hapo maana yake BNB zimeshafanyaje? Zimeshatumwa kwenye hiyo wallet. Kwa hiyo natoka hapo narudi kwenye ile wallet yangu nyingine. Kama unavyoona hapa tayari nimesharudi kwenye hiyo wallet na BNB hizo hapo tayari zimeshatokea. Umeona ile ndio wallet ambayo nimetuma, na kama unavyoona transaction ile imeshafanyika kwenye blockchain na notification imeshatumwa. Sasa hapa ninachotakiwa kufanya ni kutuma hapa kuleta USDT katika hii wallet. Kwa hiyo nitabofya hapa USDT, sawa, nitabofya USDT. Baada ya hapo nitakuja kucopy receiving address ya USDT namna hii. Nikishatoka hapo nitabofya copy. Nikishabofya copy, kwa hiyo nitatoka hapa sasa kuenda kupeleka kwenye wallet yangu ambapo kuna USDT. USDT hizo nitaenda kuzichukua kwenye Binance. Kwa hiyo nitatoka hapa kwa ajili ya kuitafuta Binance. Nitatoka hapo kwa ajili ya kuitafuta Binance ili niweze kutuma USDT zangu ambazo ziko huku nizitume kwenye Trust Wallet. Kwa wale ambao hawajui jinsi ya kutransfer, yani ya kutuma kutoa USDT kutoka kwenye Binance kupeleka kwenye Trust Wallet, utaratibu ndio huu. Kwa hiyo nitakuja hapa nitabofya asset, sawa. Nikibofya asset itafunguka. Ikishafunguka nitaenda sehemu ambako kuna asset, kwenye account ambayo ina asset. Kama hapa unaona kuna USDT hizo hapo, nitapiga namna hii. Kwa hiyo nikishapiga nakuja hapa kwenye USDT, sawa, namna hii napiga namna hii, alafu nakuja nabofya hapo withdraw au nabofya send, sawa, send au withdraw yote sawa. Kwa hiyo nabofya send, nabofya nakuja kuchagua on chain withdraw. Baada hapo na paste ile address ya USDT na kandamiza pale walikoandika address ili kupata neno paste. Nimeshatokea, nachagua network, network ni BNB Smart Chain namna hiyo hapo. Baada ya hapo nachagua amount ya USDT, nasema hapa nachukua zote 38, natuma USDT 38 namna hiyo na withdraw. Kwa hiyo nikisha withdraw kwa kama hivi sasa, nasubiria muamala uweze confirm order na confirm hapa order hii ili niweze kuiruhusu sasa iweze kutoka kwenye Binance wallet yangu iende kwenye Trust Wallet. Hapa natakiwa niweke authenticator code. Kwa hiyo nitapiga authenticator hapo ili kupata kodi za Binance. Wewe utaona kiza hapo kwa sababu hizi ni security code, kwa hiyo huoni kitu. Nishazicopy na kuja na paste namna hiyo. Nikisha paste basi hizo USDT 38 zitakuwa zinatoka kwenda kule, umeona zitakuwa zinatoka kuja kwenye ile Trust Wallet. Kwa nitapause nisubirie ili ziweze kuingia kule. Kama mnavyoona hapo tayari USDT hizo zimeshatoka, wameandika neno completed. Ukiona hivyo maanake tayari zimeshaingia kwenye Trust Wallet. Kwa hiyo narudi kwenye Trust Wallet yangu hapa kwa ajili ya kuweza kuangalia USDT. Kwa hiyo nikirudi hapa nyuma, bila shaka utaweza kuona nikirefresh hapa utaweza kuona USDT zitatokea hapa. Kama unavyoziona tayari zimeshatokea hizo USDT 38. Umeona zimeshatokea hapo. Kwa hiyo kuna USDT 38 kama unavyoziona hapo. Hizi zimetoka kwenye Binance. Kwa kama hizi zimetoka kwenye Binance. Kama unavyoona hapa zile 38 ziliingia na nikaongezea tena USDT 12 nilitoa kutoka kwenye wallet yangu nyingine, nimeziongezea zimekuwa USDT 50 na BNB hizo hapo nilizokuwa nazo kama unavyoona hapo. Transaction pia hiyo hapo imeshasoma kwenye blockchain. Sasa hapa kinachofuata ni mimi kwenda sasa kuingia kwenye uwekezaji kwenye mfumo wa BitNest. Kwa nitakachofanya naenda kuchukua referral link. Hakikisha referral link unaitumia ni ya mtu ambaye tayari yupo kwenye hiyo project. Kwa hiyo mimi nitatoka hapa kwa ajili ya kwenda kuchukua sasa referral link hiyo kwenye channel yangu ya YouTube, sawa. Nitapiga hapa, nitakuja hapa kwa chini kwa sababu naielezea BitNest. Kwa hiyo tayari mimi nimeshajiunga. Kwa hiyo nitakuja hapa nitapiga moa, nikipiga moa hii ndo nasemaga chukua linki kwenye link iko chini ya video description, ndio hii hapa. Kwa hiyo baada hapo nakuja nakandamiza hiyo linki na icopy namna hiyo. Kwa hiyo nikisha copy natoka hapa sasa narudi kwenye wallet yangu hapa. Nikisharudi kwenye wallet yangu nitakachofanya mimi nitakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa discover. Kwa hiyo nikipiga hapo kwenye discover itafunguka. Ikishafunguka nakuja pale juu naenda kupaste ile linki ambayo nimeicopy kule kutoka kwenye YouTube. Kwa hiyo nakuja na paste. Nikipaste hapo itafunguka namna hii. Kwa baada hapo nakuja kubofya hii hapa button ya chini unaiona ni ya kusearch. Nikipiga tu hivi utaona, umeona kuna hii hapa baada ya neno English hii button hapa. Kwa hiyo nitapiga search hiki kama kidole cha blue hiki cha mwisho upande wa kulia cha chini kabisa nitabofya namna hii. Kwa hiyo itaweza kujifungua namna hiyo. Kwa hiyo ikishafungua ataniambia ni connect, sawa, nasema connect namna hiyo. Kwa hiyo nikisha connect hapo wallet, nikisha connect napiga sasa pale nakuja nini? Ku connect wallet. Umeona? Kwa hiyo napiga connect wallet, wataniambia ni connect wallet hiyo, napiga connect. Kwa hiyo hapo mfumo una connect sasa, umeona? Nakuja na sign up, maana sasa hapa na sign up contract kwamba kuiunganisha hii wallet yangu na mfumo wa BitNest moja kwa moja. Kwa hiyo nikipiga namna hii hapo naingiza passcode, naweza kuconnect moja kwa moja tayari, na utaona wallet yangu itakuwa connected tayari hapo, unaona imeshakuwa nini? Connected hapo. Sasa kinachofuata hapa, ukishaingia kwenye BitNest hapa ni maelezo, umeona wanakuonyesha nini, vitu vingi. Sasa wewe ili kuweza kuanza uwekezaji wa kuweza kuprovide liquidity, utakuja sehemu hii hapa iliyoandikwa hapa. Nikitaka referral link naweza nikakopi hapa, sawa, hiyo referral link kwa ajili ya kuwatumia watu wengine. Kwa mimi nitakuja sehemu iliyoandikwa BitNest Loop hapa, namna nitapiga join. Kwa nikipiga join itafunguka. Ikishafunguka utaona itasoma USDT ambazo zipo kwenye Trust Wallet yangu. Kumbuka hizi zilikuwa zinasoma kwenye nini? Kwenye Trust Wallet. Kwa sababu sasa hii wallet ile Trust Wallet nimeshaiunganisha na mfumo wa BitNest, kwa hiyo tayari unaona hapo inasoma. Kwa hiyo hapo nitakachofanya mimi sasa ni kuamua kuchagua mzunguko ninaotaka kufanya uwekezaji. Sawa, huku kiasi cha chini unaweza ukaanza hata na $1. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapa unaona ni kwa mfano nikichukua mzunguko huu wa $1. Sasa ili nianze uwekezaji, kwa sababu unaona kwenye amount balance, umeona balance ziko ngapi? Balance iko 50. Kwa hiyo ninaweza nikapiga neno maximum. Kama unazo 1000 au 3000, 5000 unataka uweke kidogo kidogo au uweke ufungue oda nyingi, kwa hiyo utaandika tu kiasi. Kwa mfano labda nikitaka kuweka 25 napiga 25 hapo, umeona namna hii. Kwa hiyo wataniambia nikiweka 25 kwa siku moja nitapata 25.1, umeona baada ya siku moja, umeona. Nikichagua kwenye mzunguko wa siku 7 nitaenda kupata ngapi? 26, maana imeongezeka $1. Nikichagua mzunguko wa siku 14 nitaenda kupata dola 27.3. Kumbuka we mtaji wako ulioweka hapo ni wangapi? Dola 25. Kwa nikichagua mzunguko wa siku 28 maana yake nitaenda kupata dola ngapi? Baada ya siku 28 mtaji wangu ni dola 25, baada ya siku 28 nitaenda kupata 31. Kwa hiyo maana yake itakuwa imeongezeka kama USDT 6 hivi. Kwa hiyo maana yake hichi ndo nitakachopata baada ya kunini. Sasa mimi hapa nilikuwa naonyesha tu kwa mfano kama una mtaji mkubwa alafu unataka uweke Yani uweke kwenye partition, yani ugawe ule mtaji, usiweke wote kwenye mzunguko mmoja, umeona? Na pia huko inaweza ukachukua mizunguko yoyote. Kwa mfano nikachukua hii 25 kwenye mzunguko wa siku 7, alafu nikaja nikachukua tena 25 nyingine kwenye mzunguko wa siku 28. Yote inawezekana, ni wewe mwenyewe tu. Umeona? Ni wewe mwenyewe unachokitaka, ni wewe mwenyewe unachokitaka. Kwa mfano nikiweka hapo, umeona nitapata 28. Nikiweka hapa, nikichukua mzunguko mwingine labda kwenye siku 28 napata hii hapa. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa naonyesha kufanya partition kutoka kama wale wenye mitaji mikubwa. Kwa hiyo mimi hapa sasa nataka hizi zote niziweke hizi, sawa? Nitapiga maximum. Kwa hiyo wananiambia kwa mfano nikichukua $50 nikaweka kwenye mzunguko wa siku 28 nitapata $62. Nikichukua hiyo hiyo mtaji ni $50. Nikiweka kwenye mzunguko wa siku 14 nitapata $54.75. Umeona imeongezeka kama $4 ndani ya siku 14 hizo baada ya mzunguko kuisha. Maanake hiki kinachotokea hapa ni kile ambacho utakipata baada ya mzunguko wako wa siku 14 kufanyaje? Kuisha. Umeona? Kwa hiyo nikipiga siku 7, unaona ananiambia nitapata $52. Kwa hiyo imeongezeka kama $2 hapo. Ukipiga ndani ya siku moja utapata dola ngapi? Dola 52.2. Kwa hiyo utakuwa unapata kila baada ya masaa, yani mzunguko wa siku moja ukiisha, unaenda kupata dola ngapi? Dola 50.2. Sasa inategemea na wewe unataka ipi. Sasa mimi hapa nachukua mzunguko wa siku ngapi? Wa siku 28 kama kawaida. Umeona? Mzunguko wa siku 28. Kwa hiyo nitapiga namna hii. Baada hapo nakuja kubofya circulate. Mzunguko mkubwa, faida kubwa. Mzunguko wa siku 28 una asilimia za faida ni asilimia 24. Huu mzunguko huu asilimia 9.5, mzunguko huu asilimia 4, mzunguko huu asilimia 0.4. Kwa hiyo hapa 0.4 asilimia za mapato, hii hapa asilimia 4 za mapato, hii hapa asilimia 9.5, hii hapa asilimia 24. Kwa hiyo unapochagua mzunguko mkubwa, basi na faida pia utakayopata itakuwa kubwa. Kwa hiyo napiga circulate namna hiyo. Kwa hiyo hapo inanipeleka kufanya smart contract call, na hii smart contract call inafanyika kwa sababu kwenye wallet yangu kuna BNB. Angalia fee ambayo wanakata, fee wanakata kwenye BNB zako wanakata kiasi hicho hapo. Kwa hiyo nitapiga hapo approve. Baada hapo naingiza smart contract hiyo security code. Umeona smart contract call inafanyika, submitted successfully. Kwa hiyo namna hiyo, baada ya hapo utaona mzunguko wangu utatokea hapo chini kama unavyoona. Kwa hiyo hiyo hapo umeona imetokea hapo. Kwa hiyo imeshaanza. Kwa hiyo baada ya siku 27 zikiisha nitaweza kupokea dola 62. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyofanya uwekezaji huku kwenye BITNEST. Kwa hiyo hiyo imeshafanyika. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawajui hatua jinsi ya kuanza, basi utaratibu ndo huo. Mchakato kwa huo, fuatisha utaratibu hatua kwa hatua, basi baada ya hapo na wewe utakuwa umeshaingia kwenye hii biashara na kuweza kusubiria. Cha msingi tu ufanye subira, baada ya hizi siku kuisha, basi utaweza pesa yako automatically itatoka kutoka kwenye mzunguko itarudi tena kwenye Trust Wallet yako humu ndani kwenye Trust Wallet utaweza kuiona. Nadhani nimeeleweka hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Jinsi ya kujiunga kwenye mfumo kama nilivyofundisha kwenye hii video, na link iko chini ya video description. Tumia link yangu kujisajili ili tuweze kutengeneza timu ambako huku kutengeneza timu si lazima, ni wewe mwenyewe hiari yako. Ukitaka kushirikisha ni wewe, hukutaka kushirikisha ni wewe. Cha msingi tu ni mtaji wako ndio unaohitajika huku, na kushirikisha si lazima kabisa, kwa sababu hii ni blockchain project. Kinachofanyika huku ni circulation kwenye blockchain na kuweza kukupa wewe ile faida kutokana na mzunguko ambao umeichagua. Nadhani nimeeleweka, nawatakia siku njema.